Toka ukanda wa pwani, mtazamaji, na kuelekeza hadi kaunti ya Busia ambapo familia moja kutoka kijiji cha Eshiyeywe, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, inaishi kwa mahangaiko kutokana na hali ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 4 ambaye anakabiliwa na ulemavu wa viungo vya mwili, matatizo ya uti wa mgongo, bali na kwenda haja bila ya breki. Kulingana na wazazi hao, wanasema kwamba mtoto huyo awali alizaliwa na matatizo ya moyo kisha akafanyiwa upasuaji katika hospitali ya kitaifa Kenyatta kule jijini Nairobi kabla ya kukumbwa na matatizo ya uti wa mgongo ambapo umedhoofisha sana viungo vyake vya mwili na hivyo kumpatia tatizo wakati anapotaka kutoka sehemu moja hadi nyingine na kulazimika kujiburura.
Ni katika boma hili la Humphrey Ogutu na mkewe Maureen Vinayo katika kijiji cha Eshiyeywe, eneo bunge la Butula, ambapo hali ya mwanao wa pili Charles Ogutu mwenye umri wa miaka 4 inawakosesha usingizi. Mvulana huyu alizaliwa miaka 4 iliyopita akiwa na matatizo ya moyo na kufanyiwa upasuaji, japo akajikuta na matatizo ya uti wa mgongo na sasa hana uwezo wa kutembea ila kulazimika kutambaa.
Mtoto huyu alizaliwa mwaka 2018. Vile tulipoenda kwa hospitali, daktari akapima mtoto, akapatikana mtoto ako na shida ya roho. Na hiyo shida yenye ilikuwa nayo, alikuwa na shida kwa kifua, heart, ambapo heart ilikuwa na shimo. Daktari akamfanyia operation. Operation ikasucceed, wakatuambia twende hospitali ya Kijabe. Tulifika Kijabe, daktari wakaangalia mtoto, wakasema mtoto anahitaji pesa ndio ili aweze kusaidika, na kuna mashine anafaa kuwe nayo. Na hiyo shida yenye na hiyo pesa wanasema wanataka shilingi 500,000 ndio mtoto aweze kusaidika.
Ako na shida, anaenda choo bila break, anatembelea mikono, hawezi tembelea miguu, anatembelea mikono.
Cha kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa mvulana huyu anajikuta katika hali ya kwenda haja kubwa bila breki, hasa anapokohoa, kucheka au kulia, hali ambayo inampelekea kuwa mzigo kwa wazazi.
Madaktari nilienda naye hospitalini, madaktari wakanielezea, wakaniambia ako na shida ya uti wa mgongo na inafaa apate viatu za special shoe na mashine yenye inaweza msaidia kusimama na pia mgongo atibiwe. Hata akikohoa anaenda choo, hata akicheka anaenda choo, hata saa zingine anaenda tu choo kama sijui, inabidi nimfunge pampers. Akipumua hiyo sauti inatoka ni kama anang'orota, yani hata anakuwa mpaka saa zingine anastuka.
Wanasema kwa wanahitaji takriban shilingi 500,000 ili kuwezesha mtoto huyo kupata matibabu, ijapo hawana uwezo wa kifedha.
Nilipoenda kwa hospitali, madaktari waliniambia inahitajika 500,000 ndiyo apate hizo viatu, mashini ya kumsaidia na hiyo pia kutibiwa hizo shida zote. Madaktari waliniambia inafaa nikuwe na 500,000 ambapo hizo pesa kwangu siwezi. Mimi ni mwanamke tu wa nyumbani na mume wangu pia hana kazi nzuri, ni mtu wa jua kali jua kali tu.
Ni kisa ambacho kimekosesha familia usingizi kwa kipindi cha miaka 4 sasa, na ombi yao ni kwa hisani kuweza kuingilia kati ili kuwezesha kupata fedha za kumwezesha mtoto huyu kupata nafuu.
Naweza omba tu kama kuna muhisani ananitazama hapo nje, anaweza nisaidia, at least asaidike, hata aende shule asome kama watoto wengine. Walimu walinielezea hizi chukuliwa kama hajatibiwa.
Kama sisi kwa hii familia hatuna uwezo, mimi ni hustle tu kufanya jua kali nipate nikose ili watoto wangu wajikimu kimaisha, lakini mahali penye nilifika, naomba mhisani yote mahali popote ako anisaidie ili mtoto wangu aweze kusaidika.
Mimi nafurahi kama mnakuja mnamsaidie huyu mtoto apate matibabu, mimi naona furaha.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Nami namtakia afueni ya haraka, na iwapo patajitokeza mdhamini ambaye atasaidia familia ili mdogo yule kwamba afanye kupata tiba na kukua sawa na watoto wengine walio na umri sawa na wake. Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.